Maombi ya ukombozi wa nafsi. Na shetani anaweza kuiba nafsi ya mtu. Shetani anaweza kuiba nini? Nafsi ya mtu. Na nafsi ya mtu ikiibiwa, huyo mtu hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanya nini? Hawezi kufanikiwa. Na nafsi inakaa ndani ya mtu. Inakaa ndani ya nini? Inakaa ndani ya mtu. Na ndani ya nafsi kuna utashi, kuna ufahamu, kuna maarifa. Kwa hiyo unaweza ukasikia kwamba mtu amefungwa. Mtu amefanya nini? Amefungwa. Sasa unaanza kujiuliza, mbona anatembea hana minyororo ya aina yoyote? Hana nini? Hana minyororo ya aina yoyote. Kwa hiyo hata ukamwambia bwana umefungwa, anahitaji kuwa na ufahamu wa kutosha. Kama huna ufahamu wa kutosha, mtabishana. Mtafanya nini? Anasema bwana mimi sijafungwa, mimi niko a. Nafsi ya mtu inaweza ikafungwa, inaweza kufanya nini? Inaweza ikafungwa. Na nafsi ya mtu ikifungwa, kinachotokea kwamba kwenye maisha yake hana matokeo chanya. Hebu sema tena matokeo chanya. Hebu sema tena hana matokeo nini? Chanya. Ukamkuta mtu amekata tamaa. Amekata nini? Tamaa. Ujue iliyoshughulikiwa ni nafsi. Ni nini?
Nafsi.
Iliyoshughulikiwa nini?
Nafsi.
Ni nafsi. Kwa hiyo kuna wataalamu ambao wanaweza wakaichukua nafsi ya mtu wakafanya nini? Wakaifunga. Wakachukua nafsi ya mtu wakaiweka kwenye chupa, wakaweka kwenye nani, wakaiweka, yani inachukuliwa ile inawekwa kwenye nini? Kwenye chupa. Ukishaweka kwenye chupa, wewe kinachoendelea ni kama vile unatembea gizani. Kama unatembea wapi?
Gizani.
Kama unatembea nini?
Gizani.
Unakuta mtu maisha yake haeleweki. Afanya nini?
Hayaeleweki.
Haeleweki. Unakuta mtu ni mlevi. Ile nafsi yake imechukuliwa, imewekwa, imeunganishwa na pombe. Sasa ikishaunganishwa na pombe, yani kitu cha kwanza akiamka anaenda anasema nikazimue kwanza. Kwa nini? Mwingine nafsi yako ya mtu mwingine imeunganishwa na uongo. Nani?
Uongo.
Hawezi kuwa na raha mpaka amemsingizia mtu kwanza. Ndio anapata hapo, anajisikia nani, anajisikia safi kabisa. Nafsi ya mtu mwingine inaweza kaunganishwa na madeni. Yaani asipokopa hajisikii raha. Hajisikii?
Raha.
Hajisikii raha. Amepita mama wa soksi, twende. Sasa unajiuliza, jamani, hivi kweli kuna tija mpaka una nini? Amepita huyo na masweta, twende. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja anadaiwa hata na watu watano, lakini nafsi yake imeunganishwa na madeni. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo ninaitoa hiyo nafsi yangu.
Leo ninaitoa Hiyo nafsi yangu.
Hiyo nafsi yangu.
Hiyo nafsi yangu.
Ninaitoa kwa jina la Yesu Kristo. Naitoa kwa jina la Yesu Kristo. Naitoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafsi yangu njoo kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hebu sema tena nafsi. Hebu sema tena nafsi. Kwa hiyo ukimkuta mtu amefungwa, kwa hiyo anaichukua ile nafsi, wanafunga mtu asiolewe. Wanaichukua ile nafsi, wanaifungia na umaskini. Ukimweleza habari ya utajiri mtakosana. Lakini ukisema ni watu ni maskini kweli kweli, pale anasema yani ni kweli, yani atakusupport, atakuunga mkono kweli kweli, kwa sababu nafsi yake imeunganishwa na maskini. Mwingine nafsi ya mtu inaweza ikachukuliwa ikaunganishwa na magonjwa, ikaunganishwa nini? Ikaunganishwa na nini? Mpaka anakuwa daktari mwenyewe. Anakuwa nini?
Daktari mwenyewe.
Anakuwa nini?
Daktari.
Anasema hii itakuwa nani tu kitu fulani. Hii ni kwa kitu tu. Hii tu ni kitu. Yaani anajua anafanya nini? Yaani haendi hata kwenda kupima, haendi, anaenda tu anafanya nini? Nani? Mpaka ndio anasema Roho Mtakatifu ameniambia kabisa. Nani amemwambia? Roho Mtakatifu amefanya nini? Amemwambia. Lakini kumbe nafsi yake imeunganishwa na magonjwa. Nafsi ya mtu mwingine inaweza kaunganishwa na mauti. Ukilala tu unaona kufa, ukitembea barabarani unaona kufa. Yaani kila kinachofikiria tu ni kufanya nini?
Kufa.
Ni kufa. Lakini matokeo yake hufi, ila imeunganishwa, yani imeambatanishwa.
Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo tunaenda enda hapa ili kila mmoja uangalie kuangalia kwamba ni jambo la namna gani. Mwingine nafsi ya mtu imetenganishwa na Mungu, imetenganishwa na nani?
Na Mungu.
Yaani kuja leo hivi kanisani amejilazimisha. Nafanya nini?
Amejilazimisha.
Anasema acha tu niende tu, acha tu nini?
Niende tu.
Acha tu niende. Yaani amejilazimisha. Na alikuwa anajivuta vuta mara akae kwenye kochi, anataka kuondoka. Anasema niende nisiende, yaani anajiuliza, yaani anajiuliza, uliza niende nisiende. Anajiuliza, unafanya nini? Unafanya nini? Anajiuliza, yaani anasema yaani moyo wangu ulikuwa mzito mzito, ulikuwa nini?
Mzito mzito.
Ulikuwa nini? Unajua kufanikiwa huko mbali kweli. Unajua kufanikiwa huko nini?
Mbali.
Huko mbali, huko yaani huko mbali mbali sana, yaani mbali sana, nataka uongeze kasi. Nataka uongeze nini?
Kasi.
Anasema hivi, anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watafanya nini? Kwa hiyo kwenye mambo ya Mungu ni bidii. Mambo ya Mungu ni kwenye nini?
Bidii.
Lakini ukijiendea tu wewe unajiendea tu kiholela kama unavyotaka, utabadilisha makanisa, lakini maisha yako yatakuwa yako vile vile. Itakuwa nini?
Vile vile.
Bila bidii, mwambie mwenzako, hata kazi yoyote ukifanya kwa bidii ina matokeo chanya. Bila bidii ile kazi yako itakuwa iko tu kiholela holela. Iko nini? Iko nini? Kwa hata mambo ya nani ya kimungu, mambo ya kimungu. Ndio maana Yesu anatoa mfano, anasema kuna wanawali 10, watano wapumbavu na watano wenye busara. Hawa watano wengine anasema taa zao zilikuwa zina mafuta. Hawa taa zao zingine hazikuwa na mafuta. Wakasema tutaenda kununua baadaye. Tutaenda kununua nini? Tukaenda kununua. Wakati wamelala lala usiku ule wa ghafla, bwana harusi akaja. Alipokuja wakaenda kwenye kila duka limefungwa, kila duka limefungwa. Wakamwamsha Masawe hamna amki. Wakamwamsha nani haamki. Wakaenda akamwambia bwana nigawie nani mafuta. Akasema hivi, a mimi mwenyewe nina akiba ambayo inanitosha mimi mwenyewe. Sasa wakaangalia wakasema, basi hata kama ni giza hivyo twende kwenye harusi, twende kwenye nini?
Harusi.
Wamefika kule wakakuta nani bouncer amekaa mlangoni pale. Akasema bwana sisi na akasema nani ondokeni hapo. Akasema na sisi yani ni miongoni nini miongoni. Na akasema hivi waliokuja hapa taa zinawaka, mbona nyinyi mmekuja giza? Mmekuja nini? Wakasema tulikuwa na mafuta lakini wakati tunasubiria mafuta yakaisha tukatilikiwa. Akasema ondokeni hapa, wakafanya nini? Wakafukuzwa. Yaani wakanini, yaani wakafukuzwa. Hebu sema mwambie tu wakafukuzwa. Hebu sema tena wakafukuzwa.
Wakafukuzwa.
Yaani kwa hiyo kuna watu, yaani Yesu atawafukuza. Atafanya nini? Atafanya nini? Maana kila kitu ulikuwa unasuasua. Kila kitu ulikuwa Ulikuwa unasuasua.
Unasuasua.
Sasa leo nataka tukomboe nini? Nafsi yako. Alafu tuiunganishe na Kristo. Uanze kusikia ukiwa pale pale nyumbani taa inawaka, maombi yanapigwa. Yaani pale pale nyumbani una shauku ya kusoma neno la Mungu. Pale pale nyumbani, yani huko hata kwenye kazi yako pale, yani hauwazi mambo ya kijinga, bali unawaza mambo ambayo biashara yako na utukufu wa Mungu unaendelea kukuzunguka. Unaenda kufanya?
Unazunguka.
Na usiishi kwa bahati mbaya, usiishi kwa nini?
Bahati mbaya.
Yesu anakuja, yani wewe hii habari kwamba Yesu yupo, ni kweli yupo na atakuja, na atakuja kulichukua kanisa lake. Kuchukua nini?
Kanisa.
Kuchukua nini?
Kanisa.
Kuchukua. Sasa ndio maana mimi naona kama ni hatari huu mfumo unaokwenda nao. Nyie huko msiongee, nisikilizeni mimi. Nasikia? Nisikilizeni mimi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Yesu anakuja kuchukua nini?
Kanisa.
Kanisa lake. Ndio anakuja nani, ndio anakuja kulichukua. Sasa kama anakuja kulichukua ni wale watu walio tayari, walio nini? Walio nini? Anasema waliofua mavazi yao, waliofua nini?
Mavazi yao.
Waliofua nini? Hebu sema tena, nitafua mimi nguo.
Nitafua mimi.
Hebu sema tena, nitafua mimi nguo mimi.
Nitafua nguo.
Sema tena, rudia tena, sema tu sema nitafua mimi nguo zangu zitakuwa safi.
Nitafua mimi nguo zangu zitakuwa safi.
Kwenye mambo ya nguo hata kuna watu wakasema hivi, bwana we Musa, kila siku tunasikia tunatokea bwana Mungu Mungu Mungu. Akasema na sisi bwana tunataka tukamuone ili tukamsikie. Akasema basi Musa akaenda akauliza, akasema wametaka hivyo, basi waambie wafue nguo siku tatu. Wafue nini?
Siku tatu.
Wafue nini?
Nguo.
Nguo zao. Yaani mtu anafua, anafua na nini anafua. Yaani maandalizi tu ya kukutana na Mungu. Maandalizi ya kufanya nini?
Kukutana.
Ndio maana nimeuliza kwamba hivi nani leo Jumapili imempata kwa ghafla? Wale watu waliambiwa wajiandae siku ngapi?
Tatu.
Tatu.
Ili kwenda tu kumwona Mungu na kumsikia hivi. Kwa hiyo wakaanza kweli, wakajiandaa zile nani zile ndani ya zile siku tatu, na wakajitenga, yani wakawa ni wanajaribu kutafakari, nasema hivi, na mimi Mungu nataka nikaelewe, na mimi Mungu nataka nikakusikie pale. Wakawa wanasema basi, wakaondoka wote wakaenda kukutana mlimani. Kwenda wapi? Kwenda kukutana mlimani. Walipoenda kule, Mungu akaonesha tu zile dalili. Ni zile nini?
Dalili.
Ndio maana kumsikia Mungu, kumsikiliza Mungu ni kazi. Na wengi sana wakati mwingine wanasikiliza mapepo alafu anakuja kusema Mungu amesema. Mungu amefanya nini? Mungu amefanya nini?
Amesema.
Kwa hiyo uwe makini, uwe nini? Uwe nini? Uwe nani, uwe makini. Zile dalili tu zilipojitokeza hivi, wakasema Musa ongea naye, kwa sababu Mungu alipokuwa anaangalia kushuka mawe yakaanza kupasuka. Yaani kumbe mpaka mawe yanamwogopa Mungu. Miti ikaanza kuvunjika vunjika. Wakasema kumbe Musa ndio una kazi ngumu namna hiyo. Wakasema wewe sema naye tu utakuja kutuambia. Pamoja na kufua zile nguo siku tatu, pamoja na kujiandaa, wakarudi wapi? Wakasema wewe nenda tu sema naye tu utakuja kutufanya nini? Utakuja kutuambia. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hebu sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hii nafsi yangu naitoa kwenye madeni, kwenye magereza, ninaitoa kwenye mashimo, ninaitoa kwenye mapango, ninaitoa kwenye utumwa, ninaitoa kwenye chupa, ninaitoa, ninaitoa kwenye kila uharibifu, kwenye kila gereza.
Hii nafsi yangu naitoa kwenye madeni, magereza, naitoa kwenye mashimo, naitoa kwenye mapango, naitoa kwenye utumwa, ninaitoa kwenye chupa, naitoa, naitoa
Sema nachomoka, nachomoka. Sema nachomoka, nachomoka. Sema njoo kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nafsi, hebu sema tena nafsi.
Nafsi.
Ndani yake kuna utashi. Hebu sema tena utashi.
Utashi.
Hebu sema tena utashi.
Utashi.
Ndani ya nini?
Ya nafsi.
Ya nafsi. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu akili yake haiko vizuri, haiko nini? Haiko nini? Haiko vizuri. Sio kwamba ni Mungu amekusudia awe vile. Hapana. Wako wajanja. Wako nini? Wako nani? Wako wajanja. Anaichukua ile nafsi yako ile, anaiunganisha na kuchanganyikiwa. Anaunganisha nini? Unakuwa zezeta, unakuwa nini? Unakuwa kichaa, unakuwa nini? Unakuwa nani? Unakuwa kichaa. Yaani wako watu wataalamu wanazidi wanajua, ndio maana hata ukifuatilia vichaa wengi sio wamezaliwa kichaa. Sio wamezaliwa nini? Ni mtu tu anaichukua, anaichomoa ile nafsi yake, kisha ile na nini? Kuna jinsi ambavyo wanaifanya fanya pale, tayari unakuta mtu anachanganyikiwa. Anafanya nini? Kwa hiyo kumponya yule mtu inabidi uanze kushughulika kuirudisha ile nafsi yake. Kurudisha nini? Na ile nafsi yake unaanza kuna nini, unairudisha, unaikomboa ile nafsi yake, unaikomboa nini? Ukishaikomboa ile nafsi yake ikishakuja, hebu sema tena nafsi yake ikishafanya nini? Unashangaa mtu anakuwa yuko nini? Vizuri. Hebu sema nafsi njoo.
Nafsi njoo.
Sema tena nafsi njoo.
Nafsi njoo.
Sema tena nafsi njoo.
Nafsi njoo.
Sema nafsi yangu imekuja. Rudia tena, sema nafsi yangu imekuja. Sema nafsi yangu imekuja. Konga na mwenzako mwambie nafsi yako ije Bwana.
Nafsi yako ije Bwana.
Mwambie tena nafsi yako ije Bwana.
Nafsi yako ije Bwana.
Yaani hapa tulipo hamna maskini. Hebu sema tena hamna maskini.
Hamna maskini hapa.
Kuna mwingine anasema kwa wasiwasi. Inadaiwa mpaka kodi ya nyumba kweli. Hebu sema tena hamna maskini.
Hamna maskini hapa.
Hebu sema tena hamna maskini.
Hamna maskini hapa.
Na wakati mwingine nafsi ya mtu inaweza ikawa haijafungwa, ila inaweza ikawa imeasiliwa na kile anachoona na kile anachosikia. Imefanya nini? Imefanya nini? Imeasiliwa. Kwa sababu hiyo nafsi yenyewe inakula kwa kufanya nini? Kwa kusikia na kuona. Sasa tokea umekuwa unasikia tu maskini maskini, kwa hiyo nafsi yako kule inajikunja tu, inasema sisi ni maskini. Sisi ni nini? Hebu sema naupiga teke maskini.
Na upiga teke maskini.
Sema tena naupiga teke maskini.
Na upiga teke maskini.
Na njia rahisi ya kupiga teke maskini ni kufanya kazi. Piga Mungu makofi. Unaweza kusema mchungaji, na maana uamini tu maombi mtu akawa tajiri. Naamini sawa. Lakini anasema imani bila matendo imefanya nini?
Kufa.
Tuelezane ukweli. Imani bila matendo imefanya nini?
Imekufa.
Hebu mpigie kwanza kusema, hebu mpigie tena Mungu kwanza makofi, alafu mwambie imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo njia rahisi ya kupiga teke nini? Ni kufanya kazi kwa bidii na kumtafuta Mungu kwa bidii. Utaona baraka za Mungu zikimiminika kwenye nini? Kwenye maisha yako. Hebu sema tena baraka za Mungu. Hebu sema tena baraka za Mungu. Sema tena baraka za Mungu zitamiminika kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tunaenda kuangalia kwenye Biblia, kuna watu ambao walikuwa wanapelekwa kwenye nchi ya ahadi, kwenye nchi ambayo imejaa baraka tele, nchi njema, ina wingi wa maziwa na asali. Lakini wakati wanakwenda wakatumwa wakaichungulia ile nchi ni ya namna gani. Ni kweli kuna maziwa na asali? Ni kweli kuna zabibu? Ni kweli kuna tini? Matunda aina mbalimbali. Wakatumwa. Kusema tena wakatumwa. Huenda hata nawe kwenye familia yenu umetumwa ili uipeleleze ile nchi ya ahadi. Kusema tena nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi.
Kwa hiyo ndugu zako hawaokoki kulingana na taarifa unazozipeleka. Unasikia?
Taarifa unazopeleka.
Nasema hamna kitu bwana, mimi niko pale bwana, mbona hata yule bwana amenisema bwana, hamna kitu. Hawaokoki hata ukifanya nini. Unafanya nini? Kwa hiyo unawaeleza habari ya Mungu, lakini umeinamisha nafsi zao. Umeinamisha nini? Kwa hiyo hawakuamini. Ndio maana kama umetumwa kupeleleza kwa Yesu kukoje? Kweli kuna nini? Kuna mbingu? Kweli kuna kusaidiwa? Kweli kuna kutetea? Kweli kuna kupata mara mia hapa duniani? Sasa upeleke taarifa nzuri. Hebu sema tena taarifa nzuri.
Taarifa nzuri.
Tukianzia katika kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 13, nataka mstari ule mmoja tu ule wa 33. Kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 13 na mstari wa 33. Soma.
Kisha huko tuliwaona Wanefili.
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki
wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili,
waliotoka kwa hao Wanefili.
Tukajiona nafsi zetu kuwa
Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi,
kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Nao ndivyo walivyotuona sisi. Ndivyo walivyo.
Walivyoona wao.
Hivi umeelewa vizuri? Hebu tusome wote kwa pamoja. Hebu tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Twende.
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Hebu sema tena, hebu sema tena. Wale usiseme kama mimi. Hebu sema wale wa Bwana.
Wale wa Bwana.
Basi twende basi kwa sauti basi. Hebu sema tena wale wa Bwana.
Wale wa Bwana wakajiona
wakajiona nafsi. Hebu sema tena nafsi. Sio mwili, nafsi. Sio nini? Sio nini? Ehe. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba nafsi ndio inaleta matokeo mwilini sasa. Mwanadamu amegawanyika katika maeneo matatu na Mungu amegawanyika katika maeneo matatu. Mungu amegawanyika, kuna Mungu Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Japokuwa wengine hawaamini hicho kitu. Wanaamini tu Yesu, wengine wanaamini tu Mungu, kuna wengine tu wanaamini tu Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikwambie kwamba nani Mungu amegawanyika katika maeneo mangapi? Hebu sema mangapi? Maeneo mangapi?
Matatu.
Matatu. Hebu sema maeneo mangapi?
Matatu.
Hebu sema maeneo mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Nafsi.
La pili,
Mwili.
Tuanzie upande wa Mungu kwanza, upande wa Mungu. Mungu amegawanyika katika maeneo mangapi?
Matatu.
Twende.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Naona mwingine hata sema hajui. Hebu nani rudia kwa kusema kwako naye ataelewa. Hebu twende wa kwanza.
Baba,
Mwana, Roho Mtakatifu.
Ehe. Mwanadamu,
Nafsi, mwili na roho.
Nafsi, mwili na roho.
Nafsi, mwili na roho. Amegawanyika katika maeneo mangapi? Hawa jamaa walijiona mwilini? Walijiona wapi?
Nafsini.
Nafsi mwao. Sasa tujiulize swali kwamba Mungu pamoja na ishara zote zile, Alizowaonesha wale watu. Na akasema jamani, nendeni kama ulivyotumwa sasa, kwamba bana okoka, yani ulikuwa na matatizo kweli kweli, lakini Mungu akakuokoa kwanza wewe, akakuokoa nini? Akakuokoa kwanza wewe ili upeleleze uzuri huko ndani ya Yesu huku, alafu upeleke taarifa wapi? Kwa ndugu zako, useme jamani, mimi nimeingia kule, kwanza kichwa kilikuwa kinavimba, sasa hizi hakivimbi tena. Kwamba na nini nilikuwa navimba tumbo, sasa hizi sivimbi tena. Upeleke hizo taarifa. Wewe unabadilisha, ukitoka hapa unapeleka taarifa zingine. Sasa ndicho kilichowapata wa jamaa. Wewe umeenda kuipeleleza, ukirudi kule juu wanaanza kuisifia ile nchi, wasema kweli ina wingi wa maziwa na asali. Kweli kuna tumeona nani, tumekata na hivi vishada vya nani, vya zabibu tumewaletea, na ya maziwa na asali tumewaletea.
Zabibu.
Ila sasa wakaanza sema kwamba lakini, hebu sema tena, lakini ile nchi Bwana ina watu, inakula watu.
Lakini ile nchi Bwana nakula watu
Inakula nini? Sasa huku chini inakuja inahitimishwa kwamba wakajiona nafsini mwao kama mapanzi, alafu na wao ndivyo walivyotuona. Walivyo nini?
walivyowaona.
Ndio maana Yesu akasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndivyo nini? Yaani ukijiona kwamba ni maskini, yaani hata ukakutana mtu, kuna wengine sio wanakuambia kanyaga mafuta, kuna wengine sio wanatengeneza mpaka visima, sijui unavuka nani, unavuka Yordani, kuna wengine nani, kuna nani, kuna wengine yaani sasa kuna staili nyingi, kuna staili, kuna wengine wanakupa mafuta, lichupa la mafuta unajimiminia, kuna wengine wanakuogesha hapa hapo, yaani hapa hapa tunaogeshana, lakini nataka nikwambie kwamba huwezi kufanikiwa kama nafsi yako, kama ndani ya nafsi yako unajiona ni maskini. Kama unajiona nini?
Maskini.
Unajiona nini? Ukimwona mtu anapambana na mtu, ujue nafsini mwake ameona kwamba anaweza kupambana. Lakini kama nafsini mwake anaona hawezi kupambana, basi huwa anarudi nyuma. Anaweka silaha chini. Anaweka nini?
Silaha chini.
Anaweka nini?
Silaha chini.
Muulize mwenzako, wewe unajionaje? Wewe kitu mwenzako, wewe unajionaje bwana? Huwezi, yaani Mungu hawezi akakubariki kupita unavyojiona. Kupita unavyofanya. Na Mungu hawezi akakutumia kwa kiwango kupita ambacho wewe unajiona. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena, wakajiona kama panzi.
Wakajiona.
Ndivyo walivyofanya nini? Walivyotuona. Yaani lakini waliwapa ile kumbe wale jamaa wala na wanatetemeka kule, na wanatetemeka kule, na wanatetemeka, tumekwisha hao bwana, tumesikia habari zao kule, jinsi walivyoona nini, jinsi walivyofanya mashambulizi, tumesikia zile habari zao. Sasa wanajihofia, alafu wanasema na wao ndio wametuona vile, wamefanya nini? Hebu sema mimi sio maskini.
Mimi sio maskini.
Sema tena mimi sio maskini.
Mimi sio maskini.
Sema tena mimi sio maskini.
Mimi sio maskini.
Sema nitalima mashamba.
Nitalima mashamba.
Sema nitafanya biashara. Sema nitachoma mandazi. Sema nitachoma mikate. Sema nitauza viazi. Nitauza nyanya. Nitakuwa na pesa kwa jina la Yesu. Nitaweka banda la chakula. Sema mje mle kwa jina la Yesu Kristo. Mpigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema hiyo nafsi yangu inafunguliwa. Sema nafsi yangu inafunguliwa. Sema nafsi yangu inafunguliwa. Sema nafsi yangu inafunguliwa. Sema inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Tamani kujifunza, tamani kufanya nini?
Kujifunza.
Tamani kufanya nini?
Kujifunza.
Ya kujifunza. Kwa siku moja mimi nilikuwa nimetoka huko kanisani naelekea nyumbani. Sasa nikutana na bwana mmoja amebeba kama ndoo ndogo vile, kuna nani kama nani fulani amebeba karanga, amebeba nini? Amebeba karanga. Amezifikisha kama nusu hivi, kama nusu hivi. Basi nikasimama. Bwana nani njoo bwana. Ndio bwana kweli akaja. Sema hebu nipimie karanga za 1000. Nipimie nini?
Karanga za
Nikamwambia hivi ile dumu nililobeba unapata shilingi ngapi? Akasema bwana, kwa kweli hadi hapo unapoona nilivyobeba hivi hapa bwana. Nani nimebeba nani 100,000 hapa nimeibeba. Nikamwambia 100,000, akasema eh. Nikamwambia hebu unafanya fanya. Akasema unaona hiki kijiko. Kijiko sio kwa napima shilingi ngapi, hata nimesahau kidogo. Akasema hiki kijiko hivi nani kila nikipima, akasema nimenunua mimi za 30,000 lakini nitapata 100,000. Nitapata nini?
Atapata 100,000. Nikamwambia unafanya fanyeje? Akasema napima kwa kijiko. Nikamwambia hizi una uhakika zitaisha? Akasema ah, tena kama saa 9 hizi. Akasema ah, hizi mbona zina nini? Mbona dakika chache zinaisha? Nikipita tu kwenye mabanda yale video video huko, nikipita tena leo kuna mpira hivi, nikipita kule hivi, wale nani wanakula kweli kweli. Nasema usione hivi, mimi mpaka hata nimejenga. Mimi hata nini?
Mejenga.
Lakini wewe unamtukana unasema hivi, muuza karanga tu huyo, muuza karanga tu. Yaani ndio shida ya nafsi kifanya nini?
Ukiona.
Bwana Yesu sana. Ikiwa imefungwa, sio ikiona, ikiwa imefungwa. Yaani unamcheka ambaye ana kazi, alafu wewe una kazi. Ndio shida ya nini? Ndio shida ya nini? Ndio shida ya nafsi. Utamza balaa alichokuja kuharibu zaidi. Si mtu amefunga zawadi yake na box. Yeye anafungua pale pale. Hiyo ndio kuja kuharibu. Sasa kuna mtu amefunga amevingirisha pale kwa kikombe, kweli? Lakini kumbe wale ambao walikuwa wamepewa ile kazi walikuwa wamepewa sehemu kwamba nani zile za maboksi msifanye nini? Msifungue. Sasa yeye amejichomekea pale. Mwambie usivamie vamie shughuli za watu. Mwambie tena, mwambie usivamie vamie shughuli za watu. Mwambie uwe na kielele kwa Mungu kama Petro alipokuwa na kielele, alafu Yesu akamwamini, akamwamini kabisa, akasema nani juu ya mambo amelijenga kanisa lake, wala hata malango ya kuzimu hatafanya nini? Haitabisha. Akamwambia Petro, lisha kondoo zangu. Lisha nini? Kwa sababu alikuwa mstari wa mbele. Alikuwa mstari wa nini? Alikuwa mstari wa nini? Kwa hiyo kumbe chochote kile utakachokuwa na bidii nacho basi kinakuwa na matokeo chanya. Hebu sema tena matokeo chanya. Hebu sema tena nafsi yangu njoo kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafsi yangu njoo kwa jina la Yesu. Sema nafsi yangu njoo kwa jina la Yesu. Leo nafsi yako naiunganisha na baraka. Nafsi yako naiunganisha na viwanja, naiunganisha na nyumba kwa jina la Yesu. Ukose raha kwa sababu hauna kiwanja, ukose raha kwa sababu hauna nyumba. Upambane hapo upate raha mpaka umefanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakwenda kama simba mke ambaye sitalala mpaka nimekula mawindo yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakwenda kama simba kwa jina la Yesu Kristo.
Kama simba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Unajua simba yeye kwenye akili yake anafikiria tu kuna nini kula wenzake. Ndio anachofikiria. Sasa na wewe Mungu akusaidie uanze kufikiria mambo makubwa.
Amen.
Yaani usifikirie kushindwa.
Amen.
Simba hafikiri kushindwa. Simba yeye afikirie na anasema kwamba nifanyeje ili nimwangushe mapema nile nyama yake. Nile nini? Ndio maana unakuta anamchokoza paka tembo, unakuta anamchokoza paka faru, anamchokoza paka nyati, kwa sababu yeye kwenye akili yake ameweka tu mimi kazi yangu ni kula. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Leo hujaletwa kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, uishi kwa bahati mbaya. Ah, umeletwa kwa makusudi. Umeletwa kwa nini? Umeletwa kwa makusudi. Tayari Mungu wa mbinguni amekubariki, amekuinua, lakini wanajitokeza wajanja tu, wanaifunga nafsi yako, naiunganisha na usingizi. Unaunganisha nini nini? Unalala tu ovyo ovyo bila utaratibu, bila nini? Bila nani, bila utaratibu. Ujue nafsi yako imefanya nini? Imechukuliwa. Hebu sema leo nairudisha.
Leo nairudisha.
Sema tena nairudisha.
Nairudisha.
Sema tena nairudisha.
Nairudisha.
Sema tena nairudisha.
Nairudisha.
Sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa hiyo mtu anaweza kaiba nafsi ya mtoto akaitenganisha na elimu. Katoto akakuwa anashika nafasi za juu, lakini mtu anaishughulikia nafsi, anaifunga, kishaifunga, anakuwa ana bidii ya kusoma tena neno na nini na kusoma na nini vile vitabu. Anakuwa ana bidii ya kumsikiliza mwalimu. Akifika pale tu asubuhi ile tu anapiga kipolo lake ile, akifika darasani ni usingizi tu. Nini?
Usingizi.
Nini?
Usingizi.
Pigie Mungu kwa makofi. Sema nafsi yangu inakuja.
Nafsi yangu inakuja.
Sema tena nafsi yangu inakuja.
Nafsi yangu inakuja.
Sema njoo kwa jina la Yesu, sema inafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema kamba zote za kichawi, sema nimezikatakata. Sema nafsi yangu hiyo imeachiliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mpe Mungu wako makofi. Sema imekuja, imekuja, imekuja. Sema naiunganisha na Mungu. Sema naiunganisha na biashara. Sema naiunganisha na mafanikio. Sema nafsi yangu njoo, naitoa kwenye dari, naitoa makaburini, naitoa kwenye chupa, naitoa kwenye mashimo, naitoa kwenye magereza. Sema njoo kwa damu ya Yesu. Sema njoo kwa damu ya Yesu. Sema njoo kwa damu ya Yesu.
Angamiza, na ukiangamiza nafsi yako utaiponya. Sema imekuja kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Alikuwa na maana kuitisha. Fanya nini? Fanya nini? Ndio maana anasema kwamba ukitaka kuiponya nafsi yako utaiangamiza. Alafu kisha kuiangamiza utaiponya. Hebu sema tena nitaiponya.
Nitaiponya.
Hebu sema tena nitaiponya.
Nitaiponya.
Sema tena nitaiponya. Uhakika wa kwenda mbinguni uko asilimia zote. Hebu sema tena zote.
Zote.
Sema tena zote.
Zote.
Sema nafsi yangu njoo.
Nafsi yangu njoo.
Sema siishi tena kwa bahati mbaya.
Siishi tena kwa bahati mbaya.
Sema naweza, naweza.
Naweza, naweza.
Mimi sio kama wale.
Mimi sio kama wale Mapanzi.
mapanzi. Hebu sema tena mapanzi.
Mapanzi.
Mwambie usinichokoze mimi sio panzi.
Usinichokoze mimi sio panzi.
Mwambie tena usinichokoze mimi sio panzi.
Usinichokoze mimi sio panzi.
Sio mtu wa kuchezewa.
Sio mtu wa kuchezewa.
Uchukui kibali changu.
Uchukui kibali changu.
Uchukui nyota yangu.
Uchukui nyota yangu.
Ufungi biashara yangu.
Ufungi biashara yangu.
Ufungi biashara yangu.
Ufungi biashara yangu.
Unakuta tu mtu anaacha kukaa kwenye biashara kwake, anakuja kukaa kwenye biashara kwako. Ni hatari sana. Nini? Usije ukageuza eneo la biashara ukageuza eneo la story. Huwezi kuona mafanikio. Mwambie muda huu niko kazini. Tafuta muda ambao hawana kazi. Unanielewa? Unanielewa?
Amen.
Sio unakuwa kwenye biashara alafu unarundika watu hapo, unarundika nini?
Watu.
Amekaa tu pale, naona umeingiza 10,000 umeweka kule. Kumbe pale umepata faida 20. Nasema apata 10,000. Yaani hesabu tu hela za kwako. Kesho nani hapa anakunyanyulia vita. Akununulia nini? Na kuna uchawi wa macho, kuna uchawi wa nini? Yaani ile tu anapoangalia tu, hivi anavyoangalia tu, vile tu anavyoangalia tu, tayari inaweza kuwa shida kwako. Inaweza kuwa nini? Inaweza kuwa nini? Inaweza kuwa shida kwako. Hebu sema tena shida kwako.
Shida kwako.
Kwa hiyo heshimu kazi yako ili ilete matokeo. Heshimu nini? Heshimu nini?
Kazi yangu.
Yaani wewe hamna utofauti na yule nani aliyoajiriwa. Aliyofanya nini? Kwa hiyo nawe umefanya nini? Umejiajiri pale, inatakiwa ufanye ile kazi, ujilipe na mshahara. Ujilipe na nini? Unaanza kujipandishia mwenyewe mshahara kulingana na kazi ambayo unafanya nini? Unaifanya. Lakini sio unafanya kazi alafu nani unashindwa hata kujilipa mshahara. Kujilipa nini? Usigeuze eneo lako la kazi kama eneo la story. Bwana Yesu msaada.
Amen.
Ndio maana hata sasa hivi ukiangalia hata wale na zamani hapa leo walikuwa wanakaanga samaki. Unakuta wamama tu wengi wamejirundika rundika tu pale. Sasa hivi hata hamna. Mtu anachoma miguu ya kuku pale, anachoma zile utumbo pale. Unakuta mtu anunue amekatwa, amekatwa. Amekatwa pale. Hebu nionje kaini kidogo. Hebu nionje kautumbo kidogo. Fukuza. Sio sana.
Amen.
Sio nini?
Sio dhambi.
Sio nini?
Sio dhambi.
Amesema Biblia inasema kwamba asiyofanya kazi na asile. Kwa hiyo inatakiwa kuna nini? Watu waambie wakafanye nini?
Kazi.
Wakafanye kazi. Sio wajirundike pale. Nani sio wajirundike pale. Wakati mwingine anaweza kutumika na shetani kama nani? Roho ya upelelezi, roho.
Upelelezi.
Kwa hiyo akakupeleleza, unajua unafanyaje nini na kitu. Na kwa hiyo shetani akiingia kupigana na wewe, akiingia kukudhibiti, anakudhibiti hiyo nafsi yako kiurahisi kabisa. Unaanza kukata tamaa kwenye hiyo biashara. Unaanza kukata tamaa. Hebu sema tena nakataa huo ujinga kwa jina la Yesu.
Nakataa huo ujinga kwa jina la Yesu.
Sema tena nakataa huo ujinga kwa jina la Yesu.
Nakataa huo ujinga kwa
Sema tena nakataa huo ujinga kwa jina la Yesu.
Nakataa huo ujinga kwa
Sema nakataa, nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema tena nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninatamka kwa jina la Yesu. Wale watu wanaokuja kupiga stori na wafukuza kwa jina la Yesu Kristo. Na wafukuza kwa jina la Yesu Kristo. Na wafukuza kwa jina la Yesu Kristo. Kaa mbali na muda wa kazi kwa jina la Yesu. Kaa mbali na muda wa kazi. Sema navunja hayo maagano, navunja kwa kile kijiwe, navunja kile kijiwe cha stori na kifukuza kwa damu ya Yesu Kristo. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tena nakataa. Sema fire. Bwana Yesu sana. Mwingine alikuja anataka akukopi. Sasa naona amezungukwa na watu pale, anaanzaje? Mwingine anataka mafuta ya nini, ya kula ya 500. Sasa anaanza kuangalia hapa watu si wataanza kunionaje yani, Unajua wewe nafsi yake iko sawa. Lakini kama nafsi yake mla leta mafuta hapa ya 500 hapa. Kwa hiyo wakati mwingine utapoteza wateja, utapoteza nini? Kuna wengine wana aibu, wana nini? Wanakuwa na uso za haya. Kuna wengine wana nini? Kwa hiyo utawapoteza kwa sababu umerundika nini?
Watu.
Umerundika nini?
Watu.
Fukuza. Wanaweza kusema nini? Mwambie bwana, sasa hivi bwana ni muda wa nini? Wa kazi. Muda wa nini? Wa kazi. Lakini sio wajirundika pale. Sema nakataa hiyo nguvu. Sema navunja hicho kijiwe.
Navunja hicho kijiwe.
Kwa hiyo kama umeweka mabenchi nje, toa, rudisha. Bwana Yesu sana. Wateja dukani, wewe nani dukani kuna nani dukani ni baba pale mtu akae kunywa. Bwana Yesu sana. Tufanye nini? Kazi. Rudi tena tuseme tufanye kazi.
Tufanye kazi.
Hebu sema tufanye kazi.
Tufanye kazi.
Mpigie Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye. Sema tujaokoka tuwe wajinga Bwana. Tumeokoka ili tuwe na akili, tuwe na ufahamu na tufanye mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo aliye. Sema tunapiga hatua, tunapiga hatua, sema tunapiga, sema tunapiga hatua, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye. Sema baraka njoo, sema baraka zetu njoo, sema hiyo nafsi njoo, sema hicho kifungo kila katika, sema fire kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kitabu cha Walawi 11. Walawi ile 11 na ule mstari wa 40. Ni kitabu tu kutoka pale umeshaipata Walawi. Kutoka tu umeshamkuta Walawi. 11 mstari wa 44 mpaka ule wa 45. Walawi 11 na ule kwanza mstari wa 44 na ule mstari wa 45. Soma basi mara moja. 44, 45. Twende basi. Kitabu cha nini? 44 na ule mstari wa ngapi ule? Nani? Walawi 11 na ule mstari wa 44. Na mstari ule wa 44. Basi uliopata somo.
Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu, ni Bwana Mungu wenu. Takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala sitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambacho cha aina yote.
Tosha tu hapo. Mungu akawa anasema na watu, anasema kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu. Sema tena, yeye ni Mungu wetu. Akasema zitakaseni nini? Kwa kumbe nafsi ya mtu inaweza ikawa chafu, ikachafuliwa. Inaweza kufanya nini? Mwambie mwenzako iko salama au imechafuliwa? Akasema zitakaseni nini? Zitakaseni nini? Nafsi zenu. Kwa kumbe nafsi ya mtu inaweza kufanya nini? Ikachafuliwa. Hebu sema tena ikachafuliwa. Hebu sema tena ikachafuliwa. Sema nafsi yangu haitachafuliwa tena. Sema haitachafuliwa tena. Sema aliyechafua nafsi yangu, awe mwanaume awe mwanamke, sema leo naitakasa. Sema leo naitakasa. Sema leo naitakasa. Sema tena leo naitakasa. Sema nafsi yangu imetakaswa kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie tena makofi. Kwa Anaanza kuambia kwamba zitakaseni nini? Nafsi zenu. Sema tena nafsi. Anasema wala msiitie nini? Unajisi. Kwa nafsi ya mtu inaweza ikatiwa nini? Unajisi. Sasa ikitiwa unajisi tayari imeshatenganishwa na nani? Na Mungu. Ikishatenganishwa na Mungu, shetani anaweza akaifanyia kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo ndio maana wakati yote hakikisha kabisa kwamba uko sawa na Mungu wako. Wale sana. Utamsema mtu mwili utakuwa hujachafuka kwa sababu upaka mafuta, ila kule ndani ile nafsi kule ina shida. Ndio maana wewe unasema vizuri kabisa, unajua kabisa. Unaanza kuugulia. Unaweza kufanya nini? Nimekusaidia, mpigeni makofi. Umemsingizia mwenzako, umemsingizia mwili hapa hauna shida, yani unaona nini? Hauna shida. Ila kule ndani unaugua. Ndio maana umeichafua. Umeinajisi. Unafanya nini? Unafanya nini? Kwa hiyo ndani yako unakuwa hamna ibada. Hamna nini? Hamna ibada. Sasa na kukiwa hamna ibada, ndio maana Mungu hayuko tena ndani yako. Na ikiwa Mungu hamna ndani yako, ina maana utachelewa kufanikiwa. Utachelewa kufanikiwa. Hebu sema mazungumzo aina yoyote yanayoitia nafsi yangu najisi. Yanayoitia nafsi yangu najisi. Sema nimekataa kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma ile Zaburi 124 na mstari wa 7. Zaburi 124 na mstari wa 7, huo mstari mmoja. Anaanza kusema kwamba anaelezea nafsi, anaelezea nini? Anaelezea nini? Nafsi. Kwa hiyo kumbe nafsi ya mtu inaweza ndio ambayo inaokoka, ndio ambayo inafanya nini? Ndio ambayo inafanya nini? Ndio ambayo inafanya nini? Inaokoka. Mwambie wenzako nafsi yako ndio inafanya nini? Nani inaokoka. Ndio maana Daudi anatuambia kwamba mtego umevunjika na nafsi yake imefanya nini? Imeokoka. Kwa hiyo nani imeokoka kwenye nini? Kwenye mitego. Hebu sema tena kwenye mitego. Kwa hiyo kumbe nafsi ya mtu inaweza ikategwa. Inaweza kufanya nini? Inaweza kufanya nini? Ikategwa. Nafsi yako inaweza ikafanya nini? Ikategwa. Nafsi yako inaweza ikanaswa. Nafsi yako inaweza ikashikiliwa mahali. Nafsi yako inaweza ikatenganishwa na Mungu, ikatenganishwa na nini? Ikatenganishwa na biashara, ikatenganishwa na mafanikio. Hebu sema nafsi yangu njoo haraka kwa jina la Yesu Kristo. Hebu soma.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka.
Ndio tena.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka.
Bwana Yesu sana. Anasema na nafsi zetu zinafanya nini? Imeokoka. Tunasema tena imeokoka.
Kama ndege.
Kwa kumbe ndege si nani anapigwa pigwa na manati anafanya nini? Kwa hiyo nafsi ya mtu inaweza kufanya nini? Ikategwa, ikapigwa pigwa kama na manati, kama na nini? Kama vile na manati. Ikapigwa pigwa vile. Ina nani, ndege akipigwa si anakufa. Kwa hiyo unakuta mtu anatembea nafsi yake imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo kutakuwa na kitu chochote kinachotokea kwenye maisha yake. Kitu cha nani? Muulize mzako unawaza nini? Muulize tena unawaza nini? Anasema Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sema nafsi yangu njoo. Sema nafsi yangu njoo. Sema leo imeokoka. Sema tena leo imeokoka. Sema leo imeokoka. Sema nafsi yangu njoo. Sema njoo. Sema na mtego umevunjika. Sema nafsi yangu imeokoka. Sema nafsi yangu imeokoka na mtego wa mwindaji.
Sema nakataa kuwindwa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuwindwa kwa jina la Yesu. Sema nimekataa kwa jina la Yesu. Sema nimekataa, nimekataa. Sema nimekataa, nimekataa. Sema tena nimekataa, nimekataa. Sema nafsi yangu njoo. Sema nafsi yangu njoo. Sema nafsi yangu njoo. Sema nafsi yangu njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo mtu akitaka aishambulie nafsi yako, asishambulie kichawi. Kuna kuishambulia nafsi ya mtu kiuchawi na kuishambulia tu hivi. Ni anatakiwa tu atafute neno tu baya. Atafute nini? Neno tu baya akuseme nalo. Sasa wewe ukilisikia, nafsi yako inainama, nafsi yako inakunjamana. Pale hamna wazo zuri litakaloingia, yataanza kutoka mabaya. Yataanza kutoka nini? Yataanza kutoka nini? Mabaya. Hebu sema Bwana Yesu, ninakataa mtu yoyote, awe mwanaume awe mwanamke, kuinamisha nafsi yangu.
Bwana Yesu, nakataa
Sema tena, kuinamisha nafsi yangu. Sema kumbe nafsi ya mtu inaweza ikafanya nini? Inaweza ikafanya nini? Wakwambia abudu, abudu. Akwambia sifu, sifu. Kwa sababu ifanya nini? Imeinamishwa. Wewe unakuta tu unakuwa ni mwenda kanisani. Unakuwa nini? Mwenda nani, mwenda nani, mwenda nani, mwenda nani, nani mwenda na kanisani. Lakini pigia Mungu makofi, pigia Mungu makofi. Sema tunafanikiwa. Sema tunafanikiwa. Pigia Mungu makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Lakini shetani anachokifanyaga ni kuwatenga. Hata darasani kweli tunakuta wenye akili wale wamekaa mbele, wale ambao vichwa vyao ndani wanakuwa nyuma huku. Wale wanafundisha, wenyewe wanasema, wenyewe wanapiga makelele. Muulize mtoto wako, unakaga nani nyuma au mbele? Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Ni wachache sana mtu anayeongoza darasani alafu akawa marafiki na mtu wa mwisho. Ni ngumu. Kwa sababu hawezi wakaongea lugha ni moja. Kwa hiyo naye shetani anachokifanya wewe ili unani aikunje kunje wewe nafsi yako, anakuunganisha na watu waliokata tamaa kuhusiana na habari ya Mungu. Sasa kila mtu anasema vipi? Anasema mimi nimeomba sana kwa kweli, kwa kweli hapana, hapana, hata ndani hapa anasema hivi, mimi nimekaa sana pale, mimi nimekaa sana pale. Yaani analalamika tu kila siku, analalamika. Yaani anaanza kuishusha, anaishusha nafsi yako, anaishusha. Kumbe ilikuwa inatakiwa upokee leo, lakini nafsi yako imeinama. Ndio maana nasema kuomba na nini? Kuomba kwake mtu mwenye mashaka nikawa mawimbi la bahari. Kama kumbe
La bahari.
Wimbi la bahari linakuja hivyo, unaona kabisa kwamba hili litapitiliza kwenye mpaka wake, lakini unashangaa likifika pale linatulia. Bwana Yesu sana. Piga Mungu wako makofi, sema Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Sema tena Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Sema tena Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Piga Mungu wako sema tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa hiyo watu ambao wanaweza kwa nini wakainamisha nafsi yako sio watu wa mbali, sio watu wa nini? Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka kazini kama saa 12 hivi, nikafika nyumbani kidogo, nikajisikia niende kanisani kuomba. Ile nimeingia kanisani kuomba, nashangaa naletewa nani, mtoto wangu anatupa tupa miguu hivi, anatupa tupa nini?
Miguu.
Tupa tupa miguu. Basi nikamwambia mlaze juu ya meza, mlaze Juu ya meza.
Juu ya meza.
Sasa tupeleke hospitali, nasema wewe tumlaze hapa juu ya Juu ya meza, maana palikuwa hamna viti, yani viti walikuwa wanaogopa, kwa vitu vilikuwa vinabebwa vinawekwa vinaletwa mpaka tu siku ya ibada.
Ya meza.
Mpaka siku nyingine.
Ya ibada.
Ila kuna meza tu ilikuwa pale kwa ajili ya vyombo, kwa ajili ya nini?
Ya vyombo.
Kwa ajili ya vyombo. Sasa hamna ambapo nikasema mlaze juu ya nini?
Ya meza.
Nikamlaza mtoto wangu juu ya meza, juu ya nani, juu ya nani, juu ya nani, nani juu ya meza. Sasa wakati nataka kumwambia, akaja naye bwana Makuka, akaja nini?
Makuka.
Akaja naye. Sasa yule mtu akawa anatuchambulia kweli kweli. Anasema wewe utakwenda peleka mtoto, akifa mtoto, akifa mtoto, akifa mtoto, akifa.
Nikakuta naye makuka anaanza kuingia upepo, nikamwambia huyu mimi si mtoto wangu. Ngoja nipambane. Wewe nifanye nini?
Pambane naye.
Wewe nifanye nini?
Pambane.
Basi nikamwombea pale mtoto, nikamwombea pale, nikamwombea. Nikasema huyu mtoto amepona. Nikamwita jina, nikamwambia amka. Mtoto akafanya nini?
Akaamka.
Akaamka pale, basi akarudi nyumbani. Akarudi Lakini pamoja na lile tukio bado yule mtu anaanza tu kwamba apelekwe hospitalini akaangaliwe, haijui.
nyumbani.
Nikasema haendi hospitalini. Haendi nini?
Hospitali.
Haendi hospitalini. Basi yule mtoto akaenda hata kule shuleni akashuhudia, akasema baba, yaani wewe ukiumwa tu mimi babangu ananiombeaga. Akasema kule. Sasa sikujua kwamba shetani anataka kupitisha kitu gani. Yule mtu akutulia akaenda kunishitaki kwa mzee wa kanisa. Mzee wa nini?
Wa kanisa.
Mzee wa kanisa akaja akaniambia, wewe usiwe mjinga, kuna mchungaji mmoja watoto wake watatu walikufa sijui ni kule Meru wana nini kwa ugonjwa gani sijui na nini. Anasema wamekufa wote kwa sababu eti aling'ang'ana tu na Mungu. Mpeleke hospitalini. Mpeleke Nikasema sasa tumpeleke mtoto ambaye anaenda shule, tumpeleke hospitali tufanye nini?
hospitalini.
Lakini kumbe alichokuwa anatafuta ni kuishambulia ile imani ambayo niko nayo mimi ili ishuke, vitu ambavyo ni vya kuvishughulikia kimungu tukimbilia wapi?
Hospitali.
Bwana Yesu asifiwe. Yule akaja tukaongea na mimi nikamwambia hapana, mtoto ni mzima tu, haiwezekani na nini, kama wewe mtoto ni mzima. Yule mtu alikutosha, akaenda kushitaki tena kwa dada mmoja, naye akanifuata. Akasema hatujaokoka tuwe wajinga, lazima tuwe na akili, tuwe na nini?
Na akili.
Na wale madaktari wenyewe ni watumishi wa Mungu, akasema ni sawa, lakini mtoto mimi nimemwombea amepona. Amefanya nini?
Amepona.
Amefanya nini?
Amepona.
Amepona. Basi haikuchukua muda kama mwezi mzima hivi, mwezi mmoja ukapita, yule mtoto akawa ni mzima. Yule mzee wa kanisa watoto wake wakaanza kuumwa, wa kwanza akapeleka hospitalini akapewa dawa, akaanza mwingine tena, akaanza mwingine tena, wakawa watatu wote wanafanya nini? Wanaumwa. Na amewapa dawa lakini bado wanafanya nini? Wanaumwa. Akanifuata akasema, bwana, ile imani iliyokusaidia wewe, twende na nyumbani kwangu bwana, twende twende nini?
Na nyumbani kwangu.
Twende nini?
Nyumbani kwangu.
Mimi nikasema kwa hiyo yule angeniharibu, kumbe kuna mambo Mungu anafanya. Kwa hiyo nataka aishushe nafsi yangu, aishushe nini? Nikaenda na mimi pale, sema kwa jina la Yesu pona, kwa jina la Yesu pona, kwa jina la Yesu pona. Kesho yake watoto wote ni wazima.
Amen.
Yule mzee wa kanisa akashuhudia kanisa, akasema jamani, vitu vingine kumbe ni imani. Kwa hiyo imani inashambuliwa hiyo nafsi yako, hiyo kuamini huko kuko kwenye nini? Kwenye nafsi. Sasa ikishashambuliwa hiyo nafsi yako, kaanza kuwa na mashaka, kwisha habari. Kwisha nini? Hebu sema tena, nakataa imani ya mashaka mashaka.
Nakataa imani ya mashaka.
Sema nakataa tena imani ya mashaka mashaka. Sema naikataa, sema naikataa, sema naikataa, sema naikataa, sema fire kwa jina la Yesu.
Imani ya mashaka mashaka ishindwe kwa
Kweli ikitokea jambo lolote, usianze tu kwanza kwanza hospitalini, mwanze kwanza Yesu.
Amen.
Mwanze kwanza nini?
Yesu.
Mwanze kwanza nini?
Yesu.
Piga pale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pona, kwa jina la Yesu pona, kwa jina la Yesu nini?
Pona.
Utasikia Roho Mtakatifu anakuambia ili fanye hivi, ili fanye hivi. Lakini Mungu wetu anaponya. Hebu sema tena Mungu wetu anaponya.
Mungu wetu anaponya.
Hebu sema tena Mungu wetu anaponya.
Mungu wetu anaponya.
Hebu sema tena Mungu wetu anaponya.
Mungu wetu anaponya.
Sema tena Mungu wetu anaponya.
Mungu wetu anaponya.
Sema tunashinda, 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 tunashinda. Sema na nafsi yangu iko sawa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa hiyo ukikuta shetani anataka kuharibu mimba ya mtu, huwa anaishughulikia nafsi. Ile nafsi inaanza kuwaza vitu ambavyo havipo, ndio anapata nafasi pale pale. Anapata nini?
Nafasi.
Anapata nini?
Nafasi.
Kwa hiyo shetani ili amyumbishe mwanadamu, ni lazima atengeneze mazingira ya kukushusha, ya kufanya nini? Ndio maana akasema anaweza akatumia wachawi wakaifunga, au aisa akatuma tu mtu akakushambulia na maneno akakuvunja moyo akakufanyia hivi hivi, ili ukivunjika tu pale moyo, naye anapata na mlango wa kupitisha uharibifu wake. Sema utapitisha, Sema nena utapitisha huo uharibifu.
Hautapitisha.
Sema utapitisha. Sema utapitisha. Sema utapitisha. Gonga na mwenzako, sema uharibifu hautapita hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Hautapita hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Biblia Tena sema huo uharibifu utapita hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pita hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema nasonga mbele, nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Songa mbele kwa jina la Yesu.
Sema mtego umevunjika, nafsi yangu imeokoka, imeokoka na mauti, imeokoka na maskini, imeokoka na laana, imeokoka na ulevi, imeokoka na uongo, imeokoka. Sema imeokoka na nafsi yangu, sema imeokoka, sema njoo kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema nafsi yangu imeokoka.
Nafsi yangu imeokoka.
Sema imetoka kwenye mashimo.
Imetoka kwenye mashimo.
Sema imetoka kwenye magereza. Sema nimeitoa huko kwa jina la Yesu Kristo.
Toa huko kwa jina la Yesu.
Sema nimeitoa huko kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafsi yangu njoo, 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 njoo. Sema njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Sema imeokoka kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nataka nimalizie mstari miwili tuende tukamwombe. Nataka tupate muda mzuri tu tumuombe Mungu. Angalia kile kitabu cha Mathayo 16 na mstari wa 26. Mathayo ile 16, kitabu cha Mathayo mtakatifu. Nasema tena Mathayo mtakatifu. 16 na mstari wa 25. Mstari miwili tunaitaka hapo. 16 mstari 25 na 26.
Kwa maana mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza,
Kwa maana mtu anataka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, yaani unapoteza kwanza.
na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Anasema na mtu atakayepoteza nafsi yangu kwa ajili yangu ataiona.
Kwani atafaidiwa nini? Atafaidiwa nini mtu akipata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Yaani tukakupa ulimwengu wote, tukakupa nini? Alafu ukapata hasara ya kwa kumbe nafsi ni kitu cha msingi kuliko vitu vyote.
Nafsi.
Ehe, itakufaa nini?
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Mtu anaweza akapewa nini badala ya nafsi yake? Ndio maana wachawi wanadili nayo kweli. Yesu sana. Ndio maana wachawi wanafanya nini? Wanadili nayo kweli kweli. Ndio wanayetumia hata kwenye mambo ya utajiri, mambo ya utajiri haya. Mtu anachukua nafsi yako kule inauza dukani. Nafsi yako kule inawekwa kwenye kukatia majani ng'ombe. Huko hapa mjini, lakini ndoto unaota tu unakatia majani nini? Unaona maisha yameshiba, shiba kweli kweli. Lakini kumbe ndio kazi unayoifanya. Ndio kazi unayofanya sasa hivi. Ndio kazi ambayo unaifanya. Mwingine unaona tu wewe umepangiwa kazi ya kudeki chooni, kudeki nini? Chooni. Yaani kila ukilala hivyo unaona ulikuwa unadeki choo. Kila ukilala unaona tu ulikuwa unasafisha choo. Unasafisha nini? Ina maana nafsi yako kuna mtu ameitumia, yeye ameajiriwa kwenye kazi ile, lakini anaitumia nafsi yako, wewe nini? Ndio inafanya usafi kule, inafanya. Inafanya nini? Inafanya usafi kule. Kwa hiyo ni hatari sana hizi ndoto wakati unaweza kukutana nazo. Shughulikia nafsi, wanasema naitenganisha. Nafanya nini? Nafanya nini? Naitenganisha. Yaani mtu kabla nani jambo zuri halijatokea, jambo zuri halijatokea mwilini, huwa linaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo nafsi inashughulika katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana mtu akiibiwa nafsi yake, akiibiwa nini? Nafsi yake inakuwa kama mjinga, anakuwa kama nini? Yaani hamna mwanadamu ambaye hajipendi. Ila ukiibiwa nafsi yako ikaunganishwa na uchafu, utaoga, utafanya nini? Utafanya nini? Utaoga. Meno utasugua, utafanya nini? Utafanya nini? Yaani hujali hata kama kunuka nani, kunuka nani mdomo. Wewe fuatilia mtu mlevi. Akiongea nawe lazima kuongelea kwa mdomoni namna hiyo. Wewe research inapingwa nani? Na research. Wewe ni mtu nini mlevi, mwanze kuongea naye. Hawezi kuongea mbali, lazima akusogelee hivi hapa. Msaidie mama. Na mate mate anakunukia. Sema, Bwana Yesu. Sema nafsi yangu njoo. Sema nafsi yangu njoo. Sema nafsi yangu njoo. Sema nafsi yangu njoo. Sema inakuja, inakuja.
Inakuja, inakuja ya watoto wangu, naitenganisha na kila ulevi, naitenganisha na kila hasara, naitenganisha na kila uharibifu. Sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema kamba zimekatika katika. Hawaongei kwa sababu wakosana. Nani mmekosana. Kwa hiyo hebu sema leo nafsi inakombolewa.
Leo nafsi yangu inakombolewa.
Sema naiunganisha na yule baba.
Najiunganisha na yule baba.
Kama ni Mungu anasema najiunganisha ile nafsi yangu na mpango, tunaiunganisha inakuwa kitu kimoja. Inakuwa alafu mnapanga pamoja, mna nia pamoja. Mna nia nini? Mna nia nini? Pamoja panakuwa hamna kucheleweshwa. Ufanye nini? Hebu sema tutapanga pamoja.
Tunapanga pamoja.
Hebu sema tutapanga pamoja.
Tunapanga pamoja.
Kwa unakuta una wazo kwa sababu hamko pamoja, hakusapoti, anakupinga. Ila ukishalifanikisha ndio nani anafurahi kweli kweli.
Unacheka.
Akikaa kule unasema hivi, katika watu niliooa mimi nimeoa bwana. Anafanya mpaka ameweka na mikono mfukoni, ameweka nani? Anasema mimi bwana nimeoa bwana. Yule mama anachapa kazi. Anachapa nini? Lakini akifika huko nyumbani haongei. Anasema mimi hata nisipotoa hela,
Kuna watu
mama anafanya
Mambo yanakuwa sawa.
Mambo yanaenda.
Inakuwa sawa. Ila baadaye sasa kusifia, ila ni huko nje tu.
Nje.
No? No, anasimulia nani? Anasimulia wenzake, anasimulia wenzake. Unaweza kusema? Hebu sema tuna nia mamoja. Rudia tena, sema tuna nia mamoja, tuna nia mamoja, sema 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 tunapanga pamoja, sema tunapeleka maisha yetu mbele kwa jina la Yesu Kristo hai.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema nafsi njoo.
Nafsi njoo.
Sema tena nafsi yangu njoo.
Nafsi yangu njoo.
Sema tena nafsi yangu njoo.
Nafsi yangu njoo.
Malizie ile Zaburi 35 tukamwombe Mungu. 33. Unaweza kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi nataka nichukue tu mistari michache hapo. Hebu soma mstari wa tatu. 35. 35. 35. Zaburi 35 na kuanzia mstari wa tatu. Soma mstari wa tatu.
Utoe mkuki uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako.
Anasema utoe mkuki uwapige wananifuatilia. Alafu uiambie nafsi yangu, uiambie nini?
Uiambie nafsi yangu.
Uiambie nini?
Nafsi yangu.
Mimi ni Wokovu wako.
wokovu wako.
Msema tena wokovu wako. Kwa hiyo kumbe watu wako, watu wanaiwinda hiyo nini? Nafsi. Ndio Bwana Mungu anasema hivi, mkuki afanye nini?
Upige.
Ndio awapige wale watu wanaiwinda nini?
Nafsi.
Ile nafsi. Twende mstari wa 6.
Njia yao na iwe giza na utelezi.
Njia yao na iwe giza na utelezi.
Malaika wa Bwana akiwafuatia.
Malaika wa Bwana akiwafuatia.
Maana bila sababu wamenifichia wavu.
Maana bila sababu yoyote wameficha wavu.
Bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu.
Bila sababu yoyote wamechimba shimo nafsi ya mtu fulani. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anatembea nafsi yake imezikwa, yaani imezikwa. Yaani imezikwa. Yaani hamna hata anayekuona kabisa, hamna anafanya nini? Ambaye anakuona kabisa. Kwa sababu nafsi yake imefanya nini? Yaani bila sababu wametega wavu. Na bila sababu tena wamechimbia nafsi yako nini? Shimo. Kwa hiyo mtu, nafsi ya mtu inaweza ikachimbiwa nini? Shimo. Sio mwili umechimbiwa shimo, ni nafsi. Kwa hiyo kinachotokea, wewe utaanza kuishi maisha ya nini? Ya bahati mbaya. Utaanza kuishi maisha ya kubahatisha bahatisha. Unafilisika ghafla. Unafilisika nini? Unafilisika ghafla, unakata tamaa ghafla, unadharauliwa ghafla, kila mmoja anakushangaa amekudharau. Lakini kwa sababu mtu amefanya nini? Ameshughulika na nafsi yako. Kwenye Agano tu Jipya neno tu nafsi nafsi imeandikwa mara 122. Sasa tutaachaje kufundishana kitu cha namna hiyo?
Mwingine hata kudanganya anasema kwamba ukishaokoka umefanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kama ya kale yamepita, mbona unamsema mwenzako? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ya kale yaliyopita si ulikuwa unasema watu? Mbona mpaka leo tena unasema watu? Kwa hiyo kila siku unahitaji msaada kwa Mungu.
Amina.
Kila paitwapo nini?
Leo.
Ndio maana neno la Mungu limeweka, unajua watu hawapendi kueleza watu kweli. Neno la Mungu limesema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Kwa hiyo kuna hatari hapa unaweza ukakatiza njia motoni. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo haya mambo ya hii safari, yani hapa tuko safari kama wana wa Israeli. Tuko safari. Na tunayetakiwa kumtazama ni Yesu.
Amina.
Ndio picha, ndio sura ya kanisa. Yule ndio kiongozi wetu. Alafu na akasema mimi naenda kule, yaani hajakaa tu. Yuko anaandaa mahali wewe pa kukaa. Kwa hiyo akimaliza watu wengine wanakuwa wanang'ang'ana, wanasema Yesu, unaona sisi tunavyoteseka. Mambo mengine hata hayasikilizi. Mambo mengine hata Yesu hayasikilizi kabisa. Eti sijui uone sijui tunavyoteseka nini? Unateseka kwa sababu ya ujinga. Anasema nimekupa mamlaka. Nimekupa nini?
Mamlaka.
Yaani wewe mambo yetu sisi yanaenda kwa mamlaka, yani kwa nguvu.
Amen.
Yanaenda kwa nini?
Kwa nguvu.
Yanaenda kwa nini?
Kwa nguvu.
Yanaenda kwa nguvu. Ndio maana nasema nimewatupa katikati ya nani? Ya mbwa mwitu, ni wakali kweli kweli. Sasa unaenda pale, utatafunwa haraka haraka sana. Tumaini lako litaondoka. Ukiingia katikati ya mbwa mwitu unabadilika, unakuwa simba. Unakuwa nini? Unakuwa nani? Unakuwa simba. Lakini ukijifanya kondoo unatafunwa mchana kweupe. Bwana Yesu sana. Soma vizuri neno la Mungu. Sema nini? Soma neno. Ndio maana unaweza kukuta mtu alikuwa anakushuhudia kesho na kesho kutwa unakuta yuko hoi tabani kabisa. Anatukana, sema sasa hamna wokovu. Sasa hamna watumishi. Hamna. Sema kwa hiyo ukikutana na mtu anamwambia hamna kabisa. Hata watumishi sasa hamna ni watumishi. Wengi watumishi wamekuwa tu wa uongo. Wamekuwa nini? Amedanganywa ile shauri yake, ametapeliwa ile shauri yake. Mimi sijatapeliwa.
Amen.
Mimi sipendi.
Sijatapeliwa.
Kwani wewe umedanganywa?
Haka.
Sasa si mdanganywa si yeye.
Ni yeye.
Achana naye.
Amen.
Bwana Yesu sana. Lakini kila mmoja tusimame. Kwa hiyo bila sababu wametega wavu. Sasa kutega wavu ni kama ule mtego ule wavu wanayevulia samaki. Unavulia nini? Kwa hiyo yuko mtu anaweza kwa macho haonekani. Kwa macho haonekani. Lakini wanaweza wakaivua hiyo nafsi yako kama samaki. Kama nini? Ndio maana ukuta Biblia imetumia lugha kukengeuka. Right? Yaani mimi kama mtu kumbe amevuliwa, afu amekengeuka. Alafu unasema ngoja niende nikamtie moyo. Nikamtie nini? Ufanye kazi. Ufanye nini? Lakini neno la Mungu alijasema mtiane moyo, amesema jipe moyo.
Amina.
Soma neno la Mungu vizuri. Jipe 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 Yaani wewe mwenyewe ujipe nini?
Moyo. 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 Moyo.
Na unajipa moyo kwa nani? Kwa Kristo.
Amen.
Tunajipia moyo hapo. Unajipia nini? Unajipia moyo. Kuna wakati itafika mahali mume kama hakujui, watoto kama hawakujui, ndugu kama ndugu kama hawakujui, unasahaulika kabisa. Unafanya nini? Unasahaulika kabisa. Lakini jipe nini? Moyo. Nitashinda. Na ndio pale penye ushindi mtakuja kufurahi pamoja. Simama imara. Yesu yupo, mimi nataka Yesu yupo, anasaidia watu, ukimwomba anasikia, ukikweli kubariki anabariki, ukitaka kila kitu kwake akishindikani, ila anasema ametupa mamlaka. Hebu sema mimi na mamlaka. Leo naikomboa hiyo nafsi yangu. Sema lete kwa nguvu haraka. Wewe bibi achia, wewe babu achia, wewe achia hiyo nafsi yangu, iachie haraka kwa jina la Yesu Kristo.
Haraka kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu makofi. Piga Mungu wako makofi, sema hatuwezi kwa jina la Yesu Kristo.
Hatuwezi kwa jina la
Sema tena hatuwezi kwa jina la Yesu Kristo.
Hatuwezi kwa jina la Hatuwezi kwa jina la Tunashinda kwa jina la Hatuwezi kwa jina la Yesu
Sema tena hatuwezi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema hatuwezi kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine anaweza kusema mbona sauti ya mchungaji inakoma kwamba na nini nimeunguruma hapa kama siku mbili hapa. Kwa hiyo nani lazima nani nikuombee usiku na mchana hapa, usifanikiwe utakuwa na shida kweli kweli. Utakuwa na nini?
Yaani wewe umelala, mimi niko naomba, mimi nakuombea, alafu ushindwe kufanikiwa. Ushindwe kufanya nini? Na kitakachokuponza tu usifanikiwe, wewe sema watu au hangaika na watu, utakuwa maskini. Usipoteze muda kwa sala, usipoteze muda nini?
Kwa kuwasema.
Kwa nani usipoteze muda kwa sala na nini, mwambie Mungu wa mbinguni, nipe akili namna ya kuifanya hii biashara, nipe ubunifu, nipe nini?
Ubunifu.
Yaani ubunifu unahitajika, ubunifu unafanya nini?
Unahitajika.
Unahitajika. Mwambie Mungu nipe maarifa, sitaki kutembea mimi kama kuku amekatwa kichwa. Mimi nilitaka kwamba walikuwa na wakati mdogo mdogo pale wananipa kazi ya kuchinja kuku, kazi ya kuchinja nini? Ya kuchinja kuku. Sasa nyumbani kwa baba anakuwa na wageni wengi. Wakati mwingine unaweza kuchinja hata kuku tatu, hata kuku ngapi? Unamkata kichwa tu unamwachia, unafanya nini? Unaenda kumkotea kama kule. Siku moja wakanikuta wakaniambia, unafanya vibaya. Kweli kweli, nikikuelezea habari ya kuku aliyokata kichwa naelewa vizuri. Yaani ukimkata tu pale, ukamwachia anakimbia.
Kabisa.
Anakimbia. Anasimama kabisa hivi. Anaanza kuanguka hivi, anaanza kuanguka, anajipiga, anajipiga, anajipiga mpaka anatulia. Kwa hiyo sio kuku tu, sio nini? Ya, hata mtu. Kuna nani kijana mmoja pale alikuwa nani ametoka kule nani kule Ngurdoto kule. Akajisahau kama hii pale pale anaenda kuunganisha hii barabara kutoka Moshi akajisahau. Kidogo costa hiyo hapo. Akajipiga kwenye costa. Alipojipiga kwenye costa akarudishwa hivi, akarudishwa hivi. Aliporudishwa nani gari nyingine kaja akampitia kapita hapo shingo ikakata kichwa. Ikakata nini?
Kichwa.
Sasa sasa amekivalisha element. Watu wanaona element inadunda ting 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 ting. Watu wanaona kama nini? Nani ile element inadunda dunda. Kumbe ni kichwa kule. Yuko ndani element. Kwa hiyo kwa sababu juzi ungekuwepo hapa nilifundisha habari ya nani ya mfumo wa damu, ingekusaidia sana. Sababu unaweza ukanitafuta na nini nikupa hiyo clip hiyo. Nifundishe habari ya mfumo wa damu jinsi gani? Kwa sababu ile damu inakuwa kwenye mzani ni kama vile mtu unavyokimbia vile, unavyokimbia alafu kashtuliwa ghafla. Kwa hiyo ndio maana hata wakati mwingine watu wenye matatizo ya msongo wa mawazo, msongo wa nini? Msongo wa nini? Wa mawazo. Yule ukitaka na nini kumtoa pale, kufanya nini? Kumtoa pale ni kumbadilishia mazingira. Hajui kuogelea, unamfundisha kuogelea. Sasa anaendelea kuogelea, akili yake inaendelea kujiseti. Kufanya nini? Alafu ikitoka pale anakuta na menu imekaa vizuri pale. Kwa nini? Mbona msongo wa mawazo unaisha hapo hapo. Unaweza kuzaa. Lakini ndio mtu ana msongo wa mawazo, alafu unampiga dona na maharage. Watu mimi nimesema unashangaa. Uko sahihi, uko sahihi kabisa. Utamuongezea nini? Utamuongezea msongo wa mawazo. Bwana Yesu apewe sana. Hebu sema tena, Bwana Yesu, hebu nisaidie. Sema nafsi yangu njoo. Sema tena nafsi yangu njoo. Sema nakataa kutokuwa na hela. Sema lazima nitakuwa na hela kwa jina la Yesu Kristo. Maana neno la Bwana linasema awalizishe mali wale awapendao. Sema Yesu umenipenda, sema umenirithisha kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema tena umenirithisha kwa jina la Yesu Kristo.
Umeniridhisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio maana hata mwanamke mwenyewe akiwa ameolewa, alafu labda maisha yakawa shida shida, yule mwanamke anakuwa hana furaha, anakuwa hata afya mwenyewe. Uko vizuri mama, pigeni makofi. Hata afya ya nini? Ndio. Alafu anapata mkali mkali tu pasipokuwa na sababu ya nini? Pasipokuwa na nini? Na sababu ya msingi, sema tena sababu ya msingi. Lakini anakuwa nini? Anakuwa mkali mkali. Wewe fuatilia tu kwamba labda ile tarehe 25 hata ugomvi vizuri nani usikii kabisa. Amani ndio mama anakuwa busy, mara ameunguza kitunguu, mara ameunguza hiki, mara ameunguza hiki. Ni furaha tu. Hata ukiongelea kwenye simu, yaani hata kama hujaongea neno la kuchekesha anacheka tu. Maana furaha ipo. Piga Mungu kwa makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi kwangu itakuwa mwezi wa 12 na itakuwa tarehe 25 kila siku kwangu kwa jina la Yesu. Sema nimebarikiwa, sema nimebarikiwa, sema tumefanikiwa, sema tumefanikiwa, sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo.
Mguu wa mbuzi analeta nini? Furaha inakuwa hamna. Muulize mzee, furaha hamna. Anakuambia mama, nataka mbuzi mzima au na nini? Unasema sijavaa na nini nguo, unasema kula ni msingi, unasema kweli baba, kweli baba. Anakuambia unaniletea mbuzi mzima, unamwambia sawa na nguo, anakuambia kula ni muhimu kwanza. Unasema kweli baba. Anakuambia chinja mwenyewe. Anasema mimi sijui, pale hata na sauti inabadilika, mimi sijui kuchinja. Haleluya! Sema ninabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafsi yangu imeokoka kwa jina la Yesu. Kwanza sema nafsi yangu imeokoka. Sema haitatekwa tena.
Haitatekwa tena.
Sema haitawindwa tena.
Haitawindwa tena.
Sema nafukuza wale waombea wote pale, nawafukuza, hawatalundikana kwenye biashara yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema wamekimbia, wamekimbia. Sema pale ni kazini, sio mahali pa kupiga stori.
Pale ni kazini, sio mahali pa kupiga stori.
Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima tuwe busy kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni anaenda kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Ili ujue wako watu wanaweza wakatega wavu, wako watu wanaweza wakaichimbia nafsi yako shimo. Daudi anasema mtego umevunjika, nafsi yake imefanya nini? Imeokoka. Wale watu wa nafsi zao wakajiona kama mapanzi. Sasa wewe mwenyewe utaangalia kwamba ile nafsi yako iko wapi? Baraka ziko mbele yako pale, ila pana nyoka yuko pale. Nani?
Nyoka.
Yaani baraka hizo pale unaziona zile pale, ila pana nyoka. Pana nini?
Nyoka.
Sasa kama utafikiria kwamba nyoka atanimeza, nyoka ataniuma, utakuwa maskini, utakuwa maskini. Lakini kitu lingine linafunga macho, linafanya, linaiendea, linaiendea, linachukua. Nyoka akinyanyuka wanatishiana, wanatishiana mpaka anachukua kwa jina la Yesu Kristo. Sema na sisi pia tutakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Ndio maana anasema nimekuwekea baraka mbele yako, alafu kuna laana pale pale. Unaiangalia laana, unaangalia baraka. Unasema hata kama pana laana pale, wewe laana kaa kushoto, nachukua hizi kwa jina la Yesu Kristo. Naenda ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tuwe wajasiri kama watoto wa Mungu. Hebu sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Unaenda kujifungua pale unasema haleluya, naenda kupakata mtoto wangu leo. Napakata mtoto, unapata matisho kweli kweli. Utapigwa operation, naomba wewe kaa pembeni. Sauti hiyo ipo, yaani hiyo ipogo tu, ipogo tu. Nakwambia tena saa hizi na umri umenani uko na mtoto wa pili. Wanakwambia sio mtoto wa tano. Wanakwambia ile sauti inaanza kukusemesha. Unaambia wewe acha ujinga, nimebeba vifaa vyote hivi hapa. Nakwenda kuchukua mtoto wangu. Nakwenda kumtoa ndani ya tumbo, naenda kumshika mkononi, nakwenda kumshika nini? Unakiri mambo makubwa namna hiyo. Mwingine utakutana, hautachelewa kukutana na mtu atakwambia sasa fulani sio amepigwa operation, sijui fulani mtoto amekufa. Sema habari sitaki kusikia mimi, nataka kusikia mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo najitenganisha na maneno mabaya mabaya. Sema najitenganisha nao kwa jina la Yesu Kristo. Kama ukafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kila kitu kikakae sawa. Hebu gonga la mwenzako, sema mambo yamekaa sawa. Sema mambo yamekaa sawa. Sema kataa matisho matisho. Sema naye akataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nakwambia sijui siku hizi hamna kuolewa, unasema ni wewe. Ni nini?
Ni wewe.
Ni nini?
Ni wewe.
Mwambie tayari mimi mume wangu ameshafunga kwenye karatasi kabisa, napokea boksi langu kutoka kwa Mungu. Unabaki unamsikiliza. Anakuletea mawazo, akuletee mawazo, akuletee Atainamisha nafsi yako, atainamisha nini?
Mawazo.
Nafsi yangu.
Sema nafsi yangu haitainama tena.
Nafsi yangu haitainama.
Sema haitainama tena. Sema nafaulu. Sema watoto wetu wanafaulu. Sema wanafanya vizuri. Anakwambia mtoto wako ana kichwa kigumu, mwambie ishia hapo hapo, usimsapoti. Usifanye nini?
Usimsupport.
Tunamtengenezea ugumu mtoto, unamtengenezea nini?
Ugumu mtoto.
Unamtengenezea nini?
Ugumu mtoto.
Unasema tu mtoto wangu mimi kichwa chake sio ngumu. Hapana, kichwa chake sio, unaishika kabisa, unasema hii kichwa chake sio ngumu, sio. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ndio maana nasema mtu kwa nani utakula matunda ya kinywa. Matunda. Hebu sema kinywa changu kina matunda. Una laani na unabariki. Una nini? Yaani ndani ya kinywa chako kuna baraka, kuna nini? Kuna laana.
Nataka nikwambie kwamba wewe anza tu kusema sema hapo, kusema mimi nimefanikiwa, mimi nimefanikiwa. Kuna mzee mmoja yuko hapa Kijenge hapa. Yeye alikuwa anaimbaga tu kusema milionea, milionea. Alikuwa anaimbaga nini? Alikuwa anaimbaga mimi milionea, milionea. Watu wakaanza kumuita milionea, milionea. Kweli akaja akafanikiwa kweli kweli.
Amen.
Akafanikiwa kweli kweli. Kwa hiyo mtu akakwambia, anakwambia na mtu anakuita anasema wewe ni maskini. Futa ni kama una akili nzuri, hata ikiwezekana funga kabisa. Kwa sababu vitu vibaya vinang'ang'aniaga, yani vinang'ang'aniaga kweli kweli, yani kama ganda la ndizi ukianza kuteleza nalo mpaka likupeleke chini. Ndio likuachie. Ndio lifanye nini? Ndio lifanye nini? Ndio lifanye nini? Ogopa sana ganda la ndizi, ogopa nini?
Ganda la ndizi.
Yesu bwana mmoja ameingia kwenye kilio pasipo kuwa na sababu mzima. Ameenda kununua skrini yake ya taji. Skrini. Ameibeba hivi, amebeba. Mama naye akawa ameweka ganda la ndizi chini. Weka pale. Kusha basi, kusha ni. Ndio shida, ganda la ndizi ni shida, ganda la ndizi. Sema Bwana Yesu. Sema mwaka ni wa kwangu. Sema nafsi yangu imekuja. Sema nafsi yangu imekuja.
Nafsi yangu imekuja.
Sema nimefunguliwa.
Imefunguliwa.
Sema.